Mbele yangu niko na makamu wa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Athuman Nyamlani, ambaye ni miongoni mwa msafara wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ulioko hapa Antananarivo Madagascar. Kwanza Vice, tunataka kufahamu baada ya wale askari kukaa kuna nini kinaendelea, jitihada gani zimefanyika labda?
Tumewasiliana na CAF kuwaeleza kwamba hoteli ambayo timu yetu imefikia imetekwa na wanajeshi wenye silaha za kivita, na CAF wanalifanyia kazi hilo. Lakini ukiondoa askari ambao wamevaa uniform hawa wanajeshi wenye silaha za kivita, bado kuna na askari wengi sana ambao nao wanaonekana wakiwa na silaha. Jana walileta majibu kwamba wachezaji wetu watatu wana COVID, kwa maana matokeo yameonyesha positive, Mbwana Samatta, Aishi Manula pamoja na Mwamnyeto. Lakini usiku timu yetu ya madaktari na madaktari wao wa Madagascar pamoja na madaktari ambao wanasimamia kutoka CAF waliofanyia tena vipimo wale wachezaji rapid test mbele ya jopo hilo na madaktari, na wachezaji wale wakakutwa wote hawana hiyo COVID. Kwa hiyo wakachukuliwa vipimo vingine tena vya kimaabara kwamba leo wangetoa majibu asubuhi. Majibu mpaka asubuhi hayakutoka. Saizi mchana wamesema wao hawawezi kutoa majibu, na hata pesa tulizolipia jana wamejaribu kuzirudisha. Kwa hiyo tumemjulisha match commissioner, madaktari wetu wanaongea na match commissioner tuone namna gani tunaweza kuokoa situation hiyo, lakini ni njama za maksudi. Tumetoka Dar es Salaam mpaka Madagascar kwa masaa mawili, tumekaa ndani ya ndege lisaa zima, tumekaa airport zaidi ya masaa mawili, almost masaa matatu. Jana hotelini kwetu hapo walikata mtandao tusipate internet. Kwa hiyo ni njama tu za kutaka kuvuruga mchezo na kupata ushindi kwa njia ambazo sio za kawaida kwenye mpira.
Unadhani kwa nini imekuwa hivi? Madagascar hakuna wanachowania, na sisi na Madagascar wote tumetolewa, lakini unadhani kwa nini imefanya hivi? Madagascar hata kitufunga bado nafasi yake ni ya mwisho.
Na sisi tunapata tabu kidogo kwenye vichwa vyetu kwa nini jambo hili mechi hii imekuwa kama vita kwao, lakini haya ni mashindano na mashindano yana rewards zake nyingi. Kwa hiyo huchezi mashindano kwa sababu tu unataka kupata nafasi ya kwanza, hapana. Michezo hii ina determine mambo mengi sana kwenye mpira pamoja na viwango vya nchi katika FIFA. Kwa hiyo hii ni mechi kama mechi nyingine, na sisi hii tumeipa uzito mkubwa kama na wao walivyoipa uzito mkubwa, lakini wana wasiwasi na timu yao pengine ndio maana wameamua kufanya hizi vurugu. Lakini tuko tayari sasa hivi mwalimu anaongea na wachezaji, na tunavyozungumza wachezaji wetu wale bado wamezuiwa na hao wanajeshi katika vyumba vyao. Walitaka kuwachukua kuwapeleka kwenye isolation, tumesema jambo hilo haliwezekani. Kwa hiyo ndio wameleta wanajeshi wenye silaha kututisha, kututoa katika mchezo. Ni mbinu chafu, lakini tutacheza mechi hiyo. Tunacheza under protest, tumeshawaandikia CAF, tushawaandikia FIFA, na sasa hivi tunaendelea na mkutano na match commissioner.
Mpaka sasa hivi kuna matumaini ya kuona nahodha Mbwana Samatta, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Aishi Manula akicheza?
Kwa hali ilivyo, kusema kweli, nafasi ni 70% kwa 30. Chance ya kucheza wachezaji hao mimi na kila muda unavyokwenda naona ndogo, kwa sababu wamegoma kutoa matokeo ya wachezaji baada ya kufanya retesting tena. Wamekataa kutoa matokeo, nadhani wanafanya hivyo makusudi. Inawezekana wakatoa matokeo haya baada ya mchezo kuisha. Lakini inshallah sisi tutawalazimisha, tuna matokeo watatoa na tutarudi nao salama wachezaji wetu.